Sasa wanasema bila mabadiliko hamna uchaguzi. Na sisi tunauliza mabadiliko yapi tena? Tumebadili, sasa kwa tunabadili kila wiki. Hilo hilo moja. Lakini vile vile tunajiuliza maswali. Tunamsikia kiongozi mmoja anasema watu wasijiandikishe, eti wanajiandikisha ili iweje? Na waandishi wa habari na nyinyi leo na mimi nauliza, wasijiandikishe ili iweje? Na bahati nzuri watu wanaojiandikisha wamepuuza huo wito. Dar es Salaam sasa wanajiandikisha. Hiyo ni ushahidi ya kwamba hakuna uwezekano wa kuzuia uchaguzi. Na kama mtu anajaribu kuleta ghasia, kuvunja amani, mimi Stephen Wasira sina uwezo wa kumzuia, lakini dola itamzuia. Maana dola kwa mujibu wa katiba imepewa kazi ya kuhakikisha amani ipo. Sasa usiniulize dola ndio nani, dola ndio dola. Kwa hiyo wasije wakatafuta kisingizio dola itakapowaambia wewe unafanya fujo, eti waseme watakimbilia Ulaya kwenda kusema hapa sisi hapakaliki. Ah bwana, hata Ulaya na sisi tunaweza kwenda tukawaambia wazungu hawa hawaeleweki. Maana Ulaya hata nauli tunayo na Kiingereza tunakijua, tutaenda tutasema nao. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo, sasa sisi Chama cha Mapinduzi tunasemaje? Sisi Chama cha Mapinduzi tumejiandaa na maandalizi yanaendelea, kwa sababu tuna hakika uchaguzi utakuwepo na sisi tutagombea viti vyote, udiwani, ubunge na urais. Kwa upande wa rais tayari tumeshapata na mgombea. Wenzetu wakati tunapata mgombea wao walikuwa Dar es Salaam pale wanatukanana. Na sijui kama bado wamemaliza kazi ya kutukanana. Kama wamemaliza, tunawashauri sasa watafute mgombea. Tunawangoja. Sisi tuna mgombea anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kazi yetu ya kuwashinda ni hakika. Lakini hatuwazuii kwamba wakatae kugombea. Kukataa kugombea ni kuweka mpira kwa pani. Na timu inayoweka mpira kwa pani huwa imeogopa mashindano. Tunawakaribisha. Kwa hiyo katika mkutano wetu maalum tuliofanya Dar es Salaam, nini Dodoma, tumemteua Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa chama chetu na Dr. Nchimbi ambaye amekulia hapa Mbeya awe mgombea mwenza. Hapo vipi?